Tanzania kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi ilizindua zoezi la utambuzi na usajili wa mifugo tarehe 1 Agosti 2021. Na zoezi hili linaendeshwa kwa mujibu wa sheria na ziko kanuni zake na zimeainisha kwamba madhara ya kutokutambua mifugo ni nini na sheria inasema nini juu ya adhabu zitakazotolewa. Kwa mantiki hiyo, kwa kuwa pia zoezi ni jipya, wizara ilitoa kipindi cha mwaka mmoja ili wafugaji waelimishwe, wahamasishwe na mifugo itambuliwe. Kwa hiyo kuna kipindi cha mwaka mmoja cha utambuzi wa mifugo kwa njia ya hereni wa hiari bila kutumia sheria kusimamia zoezi hilo kama inavyoelekeza. Kwa hiyo zoezi hilo lilielekezwa linaanza tarehe 1 Agosti 2021 na ukomo wake ni tarehe 31 Agosti 2022. Kwa mantiki hiyo, baada ya tarehe hizo, wizara imesisitiza sasa sheria ile ya adhabu ya mtu ambaye hajasajili na kutambua mifugo itaanza kutekelezwa baada ya zoezi la kipindi cha mwaka mmoja kumalizika kwa kusajili kwa hiari. Na hivyo mfugaji yeyote atakayekutwa hajasajili, maanake atakamatwa, atapigwa faini, na faini ile ni kubwa kidogo, ni milioni 2. Na kwa mantiki hiyo pia mfugaji hataruhusiwa kupeleka ng'ombe mnadani, hata kama sasa anahama kwenda kuanzisha maisha eneo jingine, amepata eneo au amenunua, hataruhusiwa kupewa kibali mpaka ng'ombe zitambuliwe sawa sawa. Sasa kwa mantiki hiyo, ziara yangu pia ikalenga kuona halmashauri zimetimizaje wajibu wake, sababu yako maagizo ya serikali yamekuja, lakini katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo ameendelea kukumbusha. Tarehe 2 Mei alipeleka barua kwa makatibu tawala wasaidizi kuwakumbusha kwamba halmashauri zote zikumbushwe kuanzia tarehe 9 Mei ziwe zote nchini zimeanza zoezi la usajili, utambuzi na usajili, zile ambazo hazijaanza. Ambazo hazijaanza zote zilielekezwa kwamba kuanzia tarehe 9 zote ziwe zimeanza, na kwa kila wiki kila halmashauri iwasilishe taarifa ofisi ya rasi na ZBC ili kwa ujumla wake wizara ipate taarifa, Wizara ya Mifugo na TAMISEMI wapate taarifa namna ya zoezi linavyoendelea, ili kujiridhisha yale maagizo ya kufikia ukomo yanapofika, wafugaji hao wawe wamehudumiwa kwa msingi ule ule wa haki na sheria na utawala bora.